Huyu mwanamke ngoja tumuite Bull. Bull ana tatizo kubwa sana, amekufa. Alikuwa katikati ya kufanyiwa surgery na akafariki. So madokta wakajitahidi, wakajua nini cha kufanya, wakaamua kumwekea zile shoti sijui wanazihitaji za umeme, lakini zikamfanikisha kumrudisha duniani. Maana yake alirudi kuwa hai, na madokta baadaye kabisa wakagundua kwamba amepata shida ya ubongo, na wakafuatilia wakagundua atakuwa na uwezo wa kuishi kwa Miezi 4 tu. Na Bull alikuwa na tatizo la kansa. Kwa hivyo alipopata zile taarifa alijaribu kuwa mtulivu na kujaribu kupata matherapist wa kumpa ushauri na kukaa nyumbani kusoma vitu, lakini hivyo vitu vyote havikufanikisha kumweka kwenye good mood. Kwa hivyo maamuzi aliyoamua ni kuachana na dawa za hospitalini na kuamua kujitengenezea dawa zake mwenyewe binafsi, maana yake dawa za asili. Na hizi dawa zilianza kumsaidia, muda baada ya muda alianza kujisikia vizuri na kujiona yeye ni mzima. Kilichotokea baada ya kutumia zile dawa sana, aliishi miezi zaidi ya ile 4 mpaka Bull alipoamua kuishare story yake kwenye Instagram na kuonyesha dawa alizotumia yeye kumsaidia kupona ile kansa, na watu walitokea kuipenda sana story yake. Baada ya hapo alipata bahati kubwa sana kwenye maisha yake ya kupata followers wengi, akaamua kutengeneza application ya afya na madili mengi yakaja, mpaka Apple akataka kucollaborate kuweka ile application yake kwenye saa yao ya Apple. I mean, alifikia kiwango ambacho aliamua kuanza kusaidia mpaka watoto yatima. Mambo yalikuwa yanaenda vizuri sana kwenye upande wake, mpaka Bull alipopata kansa zaidi, yani ubongo wake wote uliingia kansa, mwili wake wote ulisambaa kansa. Maana yake ile kansa haikumwacha Bull, iliendelea kuwa ndani ya mwili wake. Na kipindi ambacho anaendelea kupata ile fame na kupata zile pesa, alifanya interview nyingi na alikuwa anapost vitu vingi. Moja ya kitu alichowahi kukiongea ni kusema kwamba yeye kansa yake ilikuja kurudi baada ya kutumia dawa ya kansa. Na baada ya kusema hivyo, watu walianza kujiuliza na kudoubt na kudoubt sana, mpaka kiwango kikafikia cha kwamba wakaanza kumfanyia utafiti. Baada ya kumfuatilia sana, boom, akajikuta yupo kwenye trending namba 1 kwamba kuna kituo cha afya itakiwa akigaie pesa na zile pesa hawajazipata. Na baadhi ya vituo ambavyo alikuwa na donate kupeleka hela, wanasema hawajawahi kutambua kwamba yeye anapeleka hela kwenye hivyo vituo. So ikawa inaulizwa hizo hela zinaenda wapi? Na baada ya hapo hizo habari zikafungua waandishi wa habari na mapolisi kuanza kufuatilia kwamba ni nini yeye anakifanya mpaka amefika pale, na ni kwa nini amekuwa kwenye hiyo trending na kwa nini amekuwepo pale. Kwa hivyo baadhi ya vitu ambavyo walianza kuvifuatilia ni vya nyuma, kwamba huyu kweli alikufa ndani ya dakika 3, huyu kweli alifufuka ndani ya dakika 3, na huyu kweli dawa alizotumia kwenye ile kansa ambayo anasema yeye imemponya ni za kweli. Na baada ya hapo alikuwa hajui cha kufanya, kwa sababu baada ya kumfuatilia hivyo hadi social media aliyokuwa anazipenda, alizokuwa anazifuatilia zikawa hazifuatiliwi tena, watu wanamchukia sana, akawa hana cha kufanya. Akafikia kipindi cha kwamba akaanza kufuta zile posti zake za nyuma ambazo alikuwa anazungumzia kansa, kwamba zingine anatoa misaada kwenye vituo vya watoto yatima. Mwisho wa siku akagundulika kwamba zile hela alikuwa atoi misaada na alikuwa anatumia kwake mwenyewe, maana yake anachukua kwenye mashirika kupeleka kwenye misaada, lakini zile hela anazitumia mwenyewe. Alipofikia madili yake yote yakafa, maana yake Apple akatoa application yake kwenye saa yao, kazi zake nyingi zikawa zimekufa na akawa hapati dili kabisa. Akaona ana uwezo wa kuifix hili, akaamua kwenda kufanya interview. So baada tu ya kuanza kufanya ile interview, swali la kwanza aliloulizwa ni kwamba wewe Bull, kweli uliwahi kuwa na kansa? Akashangaza watu wote kwa kujibu kwamba hapana, sijawahi kuwa na kansa. Kwa hivyo sasa ni kwa nini ulisema ulikuwa na kansa? Dokta akasema kwamba dokta wake aliwahi kumwambia kwamba yeye ana kansa. Kwa hivyo hapo ndo alipotambua kwamba ana kansa, lakini yeye hakuwa na kansa. Huwezi ukaamini, pale pale wakaangalia kwenye kompyuta na wakagundua kwamba yule dokta aliyomtaja hajawahi kuwepo, maana yake bado pia anadanganya. Baada ya hapo kilichotokea ni kwamba walikuja kugundua ni kama dola 400,000 ambazo amespend alizochukua kwa ajili ya kwenda kutoa misaada, alizochukua kwenye mashirika kwa ajili ya kwenda kutoa misaada na hakupeleka. Kwa hivyo akawa na kesi kubwa, akawa anatakiwa mahakamani. Hakufika mahakamani mpaka polisi walipoamua kwenda kumfuata nyumbani kwake. Kilichotokea, walimkamata na kumsomea kifungu mpaka kumweka ndani. Jamani, hii ilitokea Australia. Shout out to Australia.